Jumamosi ya tarehe ngapi? Tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji HENRIKH TV, karibu tena kwenye ulimwengu wa kispoti. Hali ya anga shwari kabisa, manyunyu manyunyu ya mvua kidogo, lakini nina imani kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia ubuheri wa afya. Karibu tena tuweze kuyazungumzia masuala ya kispoti ndani ya ulimwengu wa kispoti. Nami ni Henry Gongera Stegna, safiri nayo siku zote nakwambia ni ukinongera nitakuwa na furahia zaidi kikubwa. Andamana nami hadi tamati. Kwa maana hiyo siku zote wasema useme itengeaye msituni, ikiwa lengo kuu ni kutafuta kuni, bila shaka basi ataweza kurudi na hizo kuni. Na sasa wacha tupate mbwembwe za ulimwengu wa kispoti kidogo kabla tuchangazie matokeo matukio za ligi mbalimbali hadi tetesi za uhamisho wachezaji. Chukua macho, tazama, pata mbwembwe za ulimwengu wa kispoti. Na mpenzi mtazamaji HENRIKH TV, baada ya kuisha kupata mbwembwe za ulimwengu wa kispoti, sasa karibu tena tuanze na ligi kuu nchini Kenya, FKF Premier League kwenye ratiba Jumamosi ya leo tarehe 13 mwezi wa Januari mwaka 2024 inasemaje? Mida ya saa 9 ndani ya uwanja wa Bukhungu Stadium, Kakamega Homeboyz wanacheza na Bandari ama ukipenda The Dockers wale Gor Mahia ambao wanaendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwenye jedwali hilo la FKF Premier watawakaribisha nyumbani Kariobangi Sharks ndani ya uwanja wa Machakos kuanzia mida hiyo ya saa 9. Hapo kesho siku ya Jumapili, Bidco United wanacheza na Police FC, wanamfinyo wa Tusker watacheza dhidi ya Sofapaka. Muhoroni Youth watacheza dhidi ya Mfalme wa Mawindo AFC Leopards, huku Nzoia Sugar yake Salim Babu ikimkaribisha Shabana FC ndani ya uwanja wa Sudi Stadium yake Sam Omoro Bamso. Nairobi City Stars watacheza na Posta Rangers, huku Murang'a Seal wakitafuta alama tatu wakicheza na Talanta. Ulinzi Stars watarinda wanapingi wale wa KCB kuanzia mida ya saa 9. Kufikia sasa mpenzi mtazamaji HENRIKH TV, mechi 17 zimechezwa na wikendi hii itakuwa ni mechi ya 18. Sasa Gor Mahia wanaendelea kuongoza lile jedwali na alama 37, huko Nairobi City Stars wakiingia nafasi ya pili na alama 30, Posta Rangers nafasi ya tatu alama 29, huko Bandari FC wakishikilia nafasi ya nne na alama 29 pia. Wanamfinyo wa Tusker wanafunga tano bora na alama 28. Kwenye wachezaji bora ambao wamefunga magoli mengi kwenye ligi hii ya FKF Premier League, Benson Omala kutoka klabu cha Gor Mahia amefunga magoli 9 kufikia sasa. Francis Kahiru anaitumikia timu ya KCB ana magoli 6, huko Boniface Muchiri akiwa anaitumikia timu ya Ulinzi Stars akifunga magoli 6 pia. Na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, hebu tuangazie tetesi za uhamisho wa wachezaji hapa nchini Kenya. Tunaanza na kambi ya timu ya KCB. Beki wa klabu cha KCB namzungumzia Rama Mwenda amejiunga na timu ya Tanzania anaizungumzia Dodoma Jiji FC. Na beki wa kubanda na kushuka pembeni kushoto kutoka Tanzania namzungumzia Lamera Suberi amejiunga na klabu cha Shabana. Kumbuka Lamera Suberi ametoka kwenye klabu cha Singida Fountain ambacho kinashiriki kwenye ligi ya Tanzania. Kumbuka amejiunga na klabu cha Shabana chake Omoro ama Samu Omoro Bamso. Na aliyekuwa naibu mkufunzi wa klabu cha Sofapaka namzungumzia Francis Savia amechaguliwa kama mkufunzi mpya wa Kajiado FC, na sasa Savia atashirikiana na Geoffrey Obuti na Titus Mbata ili kukisaidia klabu hicho cha Kajiado kusonga mbele na hatua nyingi zaidi. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, weka pembeni na uyasahau ya Kenya. Basi mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, wasema usema eti mla ni mla leo mla kesho kalani, siku ambayo imesubiriwa na wengi kwa hamu na gamu, basi bila shaka ni leo. Mashindano ya Afrika tunazungumzia AFCON yanang'oa nanga leo hii, huku wenyeji Ivory Coast mkipenda Cote d'Ivoire wanafungua uwanja dhidi ya Guinea Bissau kuanzia mida ya saa 4 ndani ya uwanja ule wa Olympic Alassane Ouattara. Sijui mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, hii AFCON unasafiri na timu gani? Lakini yote 9 10, nitumie SMS hapo chini ndani ya HENRIKH TV, tutakuwa tunazungumzia mingi tu. Kumbuka matokeo, matukio, ratiba na jedwali jinsi ambavyo zinasema hadi tamati. Nitakuwa na kuba ndani mitandao yangu ya kijamii, Facebook ni Henry Gongera, TikTok Henry Gongera, hapa ndani ya HENRIKH TV ndio YouTube channel, utakuwa unapata matokeo kwa kina zaidi.
Na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, ni ruhusu ndege yangu ulimwengu wa kispoti toke bara la Afrika tuingie kule gaibuni, na tunaanza na ratiba ya ligi kuu Uingereza Jumamosi ya leo. Chelsea kuanzia mida ya saa 9 ndani ya uwanja wa Stamford Bridge watakabana kodi dhidi ya Fulham. Kumbuka hii ni London Derby. Man City baadaye baadaye watacheza na mwana Newcastle, alafu Aston Villa kesho watacheza na Everton ndani ya uwanja wa Goodison Park. Manchester United itakuwa ni mechi ya kufa mtu kupona wakicheza dhidi ya mwana Spurs ndani ya uwanja ule wa Old Trafford. Na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, baada ya kuisha kuangazia ratiba, tusalie bado kwenye ligi kuu Uingereza, tuangazie tuzo za wachezaji na wakufunzi mbalimbali mwezi Disemba mwaka uliopita, na mchezaji bora basi wa mwezi Disemba mwaka uliopita 2023, tuzo hiyo inamkwendea kijana Dominic Solanke ambaye inaisakatia timu ya Bournemouth baada ya kucheza mechi 6 na kufunga magoli 6. Bao bora zaidi linamwendea mchezaji wa klabu cha Liverpool ambaye alitokea klabu cha Brighton Albion and Hove, na mzungumzia Mac Allister, maana alifunga bao la kiufundi sana walipokuwa wakicheza dhidi ya Fulham, ambapo Liverpool waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-3. Na mkufunzi bora zaidi kwenye ligi kuu Uingereza mwezi Disemba tuzo hiyo inamkwendea Unai Emery ambaye anatumikia timu ya Aston Villa baada ya kucheza mechi 7 akapata ushindi mara 4, kupiga sare mara 2 na akapoteza mara 1. Na golikipa bora aliyeokoa mchezaji ama mchomo kali zaidi, ile save of the month, inamkwendea Wes Foderingham ambaye anaisakatia timu ya Sheffield. Mchomo huyo aliokoa ilikuwa dhidi ya mwana Liverpool. Na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, niruhusu tuangazie tetesi za uhamisho wa wachezaji barani Ulaya. Kuna nini? Timu yake imesajili nani? Imejipanga kusajili nani? Na tunaanza na kambi ya timu ya Chelsea inaongozwa na Mwargentina Mauricio Pochettino. Klabu cha Chelsea sasa kimekamilisha uhamisho wa mchezaji Dujuan Richards kutoka Phoenix Academy mwenye umri wa miaka 17 na ana usuri wa Brazil. Tusonge mbele. Hamed Traore anakaribia kujiunga na klabu cha Napoli kwa mkataba wa mkopo hadi Juni kutoka klabu cha FC Bournemouth. Kumbuka mchezaji huyo atasafiri siku ya Jumatatu kuelekea uwanja wa Diego Maradona kukamilisha vipimo vya afya. Kumbuka pia iwapo Napoli watafutiwa na mchezaji huyo, basi watarasimika kulipa ada ya pauni milioni 25 ili kuweza kumsajili rasmi. Klabu cha Arsenal wameanza kufutiwa na beki wa klabu cha Nantes kutoka Ligue 1 na Ufaransa kule, na mzungumzia Brazil Marquinhos. Suluhisho jipya linajadiliwa ndani ya wanamisinga wana Arsenal washika bunduki ili kuleta safu ya ulinzi ndani ya kambi yake Mikel Arteta. Na sasa kambi ya timu ya Arsenal imesema kijana huyo Marquinhos atawasaidia sana haswa kwenye safu ya ulinzi ndani ya msimu huu. Klabu cha West Ham chake David Moyes sasa wana nia ya kumsajili tena kiungo mshambuliaji wa Uingereza na mzungumzia Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 31 ambaye sasa hivi anapatikana kwa uhamisho wa bure. Kwingineko ni kwamba klabu cha Olympique Lyon kutoka kwa Ufaransa wanajitahidi sana kwa udi na ufumba kumsajili winga wa Uholanzi na mzungumzia Arnaut Danjuma, huku winga huyo mwenye umri wa miaka 26 akisubiri klabu chake cha Everton kufanya uamuzi kuhusu mustakabali wake baada ya uhamisho wake wa mkopo kutoka Villarreal kutoka kule Hispania mwezi ama msimu uliopita. Turudi kwenye kambi ya timu ya Chelsea Stamford Bridge, ni kwamba klabu hicho cha Chelsea sasa wameanza kufutiwa na mshambuliaji wa Jamhuri ya Ireland na mzungumza Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 19, lakini klabu cha Brighton wanataka klabu cha Chelsea chake Mauricio Pochettino kutoa ada ya pauni milioni 100 ili klabu hicho cha Brighton Albion and Hove kiweze kumwachilia mchezaji huyo Evan Ferguson achunge na klabu cha Chelsea. Kumbuka Evan Ferguson kufikia sasa kwenye ligi kuu Premier amefunga magoli 6. Sasa swali linajiuliza, mchezaji ama mshambuliaji wa klabu cha Chelsea Nicolas Jackson amefunga magoli 7 na ameshinda kijana huyu Evan Ferguson. Tungoje tuone kana kwamba Evan Ferguson atachunga na klabu cha Chelsea ama ni hati hati zile tu, tutaona jinsi ambavyo kutakuwa. Tusonge mbele mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV. Klabu cha Everton wanataka Pauni milioni 60 kwa kiungo wao wakati wa kimataifa wa Ubelgiji Amadou Onana mwenye umri wa miaka 22, lakini Arsenali basi itarasimika kuuza mchezaji mwingine kwanza ili waweze kumnunua kinda huyo wa Ubelgiji, namzungumzia Amadou Onana. Kumbuka Arsenali wamo mbioni na wanaongoza kileleni kwa kutaka kinda huyo mchezaji wa kati wa Ubelgiji Amadou Onana. Man United pia wanapendezwa naye, pia klabu cha Chelsea wanamtaka Amadou Onana. Tusalie bado kwenye kambi ya timu ya Arsenali. Arsenali inafutiwa sana na mshambuliaji wa kimataifa wa Uholanzi ama ukipenda Netherland, na mzungumzia kijana Joshua Zirkzee ambaye anaisakatia timu ya Bologna kutoka kule Italia. Kumbuka Zirkzee ana umri wa miaka 21. Na klabu cha West Ham na Crystal Palace basi wana nia ya kumsajili winga Mwingereza Jack Clarke mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu cha Sunderland, ambapo klabu hicho cha Sunderland kinakadiria thamani ya pauni milioni 20 ili kiweze kumpata mchezaji huyo, namzungumzia Joshua Clarke, huku klabu chake cha Tottenham Hotspur ikitarajiwa kupata asilimia 25 ya uhamisho wowote iwapo Joshua Clarke ataondoka klabu cha Sunderland na kuchunga either Crystal Palace ama West Ham ambao wanamuinda. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, shairi lake Harmonize linasema: Mola nipe ujasiri wenye kufanya maamuzi, zidi nikomasa akili, usinipoteze mirusi, uniamshe alfajiri kama jana na juzi, maana kupata kukosa ni siri, na wewe ndio Mungu Baba mwamuzi dialodi. Mbona niende kinyume cha waliosema kwamba ajuaye mengi huwa hazungumzi mengi, na huo ndio ulimwengu wa kispoti. Jina langu ni Henry Gongera, hashtag la safiri nao siku zote nakuambia ukiniongera nitakuwa na furahia zaidi. Zidi kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook ni Henry Gongera, like ile channel yangu, alafu hapa ndani HENRIKH TV ndio YouTube channel yangu, subscribe, share na kucomment pasina na kusahau kwenye TikTok ni Henry Gongera, mtandao wa X ni Henry Gongera pia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kesho.